MSANII STEVO AMVIMBIA DIAMOND. Msanii kutokea nchini Kenya anajulikana kwa jina la Stevo Simple Boy ametoa onyo kwa Diamond Platnumz akisema kuwa Diamond anamsumbua sana kwenye DM yake kila siku kumwomba kolabo. Hata hivyo, Steve anasema kuwa Diamond anatakiwa kumlipa shilingi milioni 20 za Kikenya ambazo ni sawa na shilingi milioni 400 za Kitanzania ili amkubalie kolabo hilo. Kwa jinsi unavyoona, inawezekana kweli Mondi akamtumia kweli ama kuomba kolabo kwa Steve au ni kiki tu ili mziki wake uweze kuzungumziwa zaidi. Msanii huyo wa Kenya aliweza kushusha tuhuma hizo nzito kwa Diamond Platnumz kwa kudai kwamba msanii huyo anamuomba sana, anamtumia sana DM za kumuomba kolabo, lakini hakugoma hiyo kolabo na kudai kwamba yeye kama anataka aweze kufanya naye kolabo, basi Diamond itakiwa amlipe milioni 20 za Kikenya, ambazo milioni 20 za Kikenya ukizigeuza kwa hela za Kitanzania ni zaidi ya milioni 400 za Kitanzania ili aweze kumkubalia kwa hiyo kolabo, huku wadau tofauti tofauti wakiwa wanatoa maoni yao kwamba pengine msanii huyo anatengeneza kiki kupitia Diamond, kwa kuwa imekuwa ni kawaida kwa wasanii kutokea nchini Kenya kuweza kutumia kiki ya Diamond Platnumz ili waweze kuzungumziwa mziki wake, kwa kuwa huyo Steve hapa Tanzania sina uhakika kama ana mziki wowote au ngoma yote ambayo ishawahi kusikika kwa hapa Tanzania. Wadau waliweza kwenda mbali zaidi kwa kudai kwamba hicho ambacho anakifanya Steve basi anajitafutia matatizo, kwa kuwa ana uwezo wa kupotea kabisa kwa kutumia kiki ya Diamond Platnumz. Lakini kwa mjibu wa yeye Steve ambaye ni msanii kutokea Kenya anadai kwamba yeye amempa onyo Diamond Platnumz akisema kuwa Diamond anamsumbua DM ili aweze kutoa naye ngoma, lakini na kumpa masharti magumu hayo kwamba kama akihitaji Diamond kufanya naye collab basi aweze kutoa shilingi milioni 20 ambazo ni sawa na milioni 400 za Kitanzania. Endelea kufuatilia ili wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu.